Awali sifani zake Jalali, muumba wa kila hali, jina lake na azia. Ni kisa cha Jumapili jioni 12, kule upande wa pili feri kilikotokea. Feri kutoka Likoni kwenda kule kisiwani, ghafula pale majini gari likadidimia. Ajabu iliyojiri, gari liliacha feri, likatoka furifuri, chubwi ndani kuingia. Kamsa fujo kelele, basi zilitanda pale, wadogo pia wavyele, watu wote wakalia. Uko wapi msaada, wenzetu wapata shida? Yuwazama yule dada, kelele watu watia. Dada alitapatapa kwa hofu ya wale papa, ila hakuweza hepa, gari ndani kangia. Gari ya zama majini, twaona tulo ferini, ni nani humu chomboni atenda kuwaokoa? Sikuona waokozi wala wakupiga mbizi, watu kujawa machozi, gari likididimia. Dada mmoja mnene na mwana wa miaka 4 walizama tusione baharini kuingia. Ndugu ze waomboleza wakiomba kwa muweza, aifanye miujiza aweze kuopolewa. Siku 8 baharini, mili iko huko chini, wakubwa wa ofisini bure wamejikalia. Hala hala na imani, jitihada zifanyeni, muzamie huko chini, mili muweze kutoa. Cha ajabu pale feri, wallahi wana hatari, kumbe hawajaajiri timu ya kutuokoa. Hakuna wapiga mbizi feri walopewa kazi, wala hakuna wajuzi mikasa ikitokea. Uno ni uzembe gani ama mumepanga nini? Tuwapo tumikasani tujifie abiria. Juzi kaja Mswideni mpiga mbizi majini, alipozamia chini mili hakuiopoa. Sijui tufanye nini ama ndipo tuchinjeni, pale pale baharini tambiko lipite pia. Ni onyo na tahadhari kwa sote tunaoabiri, chombo kinoitwa feri tuwe wangalifu pia. Yafaa tujihadhari tuvukapo pale feri, yatisha ile bahari tusiweze ichezea.